Maadhimisho ya 21 tangu kuanza kufanyika kwa maadhimisho haya nchini Tanzania kuanzia mwaka 2003. Maadhimisho haya ya 21 tunatarajia kuanza tarehe 27 mpaka 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2023 katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam. Mimi ni Amos Mwakitalu, hii ni Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma kutokea Idara ya Kinga. Nipo na mkurugenzi mstaafu huyu wa kitengo cha tiba asili Wizara ya Afya, anaitwa Dr. Paul Mhame, ambaye kwa sasa ni mdau wa masuala haya ya tiba asili. Nipo naye hapa kuweza kuzungumzia maadhimisho haya, tujifunze nini wa Tanzania.
Asante ndugu Mwakitalu, na nashukuru kwa kunishirikisha katika hii azma ya kuielezea siku ya tiba asili ya Mwafrika. Ni kweli mwaka huu 2023 tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya tiba asili ya Mwafrika mara ya 21. Mara ya mwanzo kabisa tulifanya Mwembe Yanga hapa Dar es Salaam mwaka 2003 kwa nchi 46 za Kiafrika zilizo kusini ya jangwa la Sahara, ambayo ni mwanachama wa Shirika la Afya Duniani mkoa wa Afrika. Kwa sisi Tanzania tunajifunza nini? Kwa kweli ni kujivunia, kwa sababu tangu tumeanza mwaka 2003 mpaka leo hakuna mwaka tuliosimama kuyaadhimisha. Maadhimisho haya yanatumika kutoa elimu kwa Watanzania, kwa wadau mbalimbali, kwa waganga wa tiba asili na tiba mbadala, lakini pia kwa wadau wa sekta ya afya, kwa sababu kupitia maadhimisho haya watu wanapata kuelimika, kujua nini kinafanyika. Kama tulivyoanza mwaka 2003, na kupitia maadhimisho haya waganga zaidi ya 40,000 wamesajiliwa, kwa sababu wamepata elimu ya kutosha, wameweza kusajili vituo zaidi ya 1000 vimesajiliwa, na dawa sasa tuna zaidi ya 90 zimesajiliwa.
Pengine Dr. Mhame, tufahamu zaidi ni huduma zipi zinatolewa kwenye vituo ambavyo umevitaja kwamba sasa vinaweza kutoa huduma za tiba asili.
Mwaka huu 2023 serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imeruhusu kwa njia ya kipekee kabisa, na kwa kweli hapa naisifu sana Wizara ya Afya, naisifu serikali kuruhusu hospitali 7 za rufaa za mikoa kuweza kutoa huduma za tiba asili ndani ya hospitali hizo. Hospitali hizo ni kwa hapa Dar es Salaam ni Temeke, Tanga iko Bombo, Arusha tuna Mount Meru, Dodoma kuna Dodoma General, Morogoro tunayo hospitali ya rufaa ya mkoa Morogoro, kuna Mbeya hospitali ya rufaa ya mkoa, na kule Mwanza tuna Sekou Toure. Mwanzo tulidhani utakuwa ni mgumu, lakini tunaona kabisa mtiririko ni mzuri na wananchi wanapata huduma kwa maamuzi yao na kwa uhakika kwamba watapona, maana wanaweza kutumia dawa za tiba asili au wanatumia dawa za kisasa katika kutibu magonjwa yao. Kwa sasa hivi Wizara ya Afya imeruhusu magonjwa 19 yaweze wagonjwa watakaofika pale waweze pia kutumia dawa za tiba asili. Tuna magonjwa 7 kwa ajili ya magonjwa ya kuambukiza na magonjwa 12 yasiyo ya kuambukiza. Katika magonjwa yasiyo kuambukiza, mojawapo ni magonjwa ya vidonda vya tumbo, tuna magonjwa ya pumu, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe kwa kina mama. Kuna uvimbe mara mbili, kuna uvimbe kwenye tumbo la kizazi, lakini kwenye uvimbe wa vifuko vya uzazi, vifuko vya mayai. Lakini pia kuna wale akina mama wanaweza kuwa na hormones zimekaa ovyo ovyo, hazikupangiwa vizuri, wanaweza kupata dawa pale. Na kwenye magonjwa ya kuambukiza ni magonjwa haya ya kawaida kama typhoid, watu wanaweza kuumwa amweba, gadia, wengine wanaita ngiri ya tumbo, lakini pia mba wa ngozi, lakini mafua mbalimbali, wanaweza kutumia hizo dawa za tiba asili. Wakienda watazikuta.
Alikuwa ni Dr. Paul Mhame, mkurugenzi mstaafu kutoka kitengo cha tiba asili na tiba mbadala, Wizara ya Afya. Mimi ni Amos Mwakitalu, hii ni Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma kutokea Idara ya Kinga. Mchango wa tiba asili, afya kamilifu na ustawi kwa wote, ndio kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya tiba ya asili kwa Mwafrika mwaka 2023.